Afya ndio mtaji namba moja. Tambua, jua chanzo na suluhisho la maradhi sugu. Chanzo na suluhisho la maradhi sugu. Cha kwanza lazima ufahamu msingi wa mwili ni nini. Msingi wa mwili ni kitu ambacho mwili wako umeundwa na seli zaidi ya trilioni 73. Msingi wa mwili kwa lugha rahisi ni seli zako. Cells ndio kitu pekee ambacho kikiungana kinaenda kuunda kitu ambacho kinaitwa tissues. Tissues zikiungana zinaenda kuunda kitu ambacho kinaitwa organ. Organ zikiungana zinaenda kuunda kitu kinaitwa organ system. Mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, mfumo wa uzazi, mfumo wa utakamwili, utaji takamwili. Lakini hizo organ system zikiungana ndio zinaunda kitu ambacho kinaitwa organism, ambao ndio mwili kamili. Maanake nini? Utagundua kwamba cells ndio kitu cha msingi sana, ama ndio kiini cha mwili wako. Sasa katika hii cells ambacho ndio kimsingi wa mwili, kuna mfumo ambao leo hii tunatakiwa tuule, ama tuseme ni mfumo ambao ni ulaji mzuri wa vyakula. Huu ulaji mzuri wa vyakula ndio ulaji ambao unaimarisha ile cells kuwa na afya nzuri na kupata chakula chenye nguvu zaidi. Kwenye hii pembe tatu hapa chini inatuonyesha kwamba mwili wako unahitajika kufanya mazoezi na ufanye mazoezi na upate mapumziko kwa siku. Lakini ukitoka kwenye mazoezi na mapumziko utagundua hapa panapofuata panagundua ni whole grains, nafaka kamili. Mwili wako unahitajika upate nafaka kamili, nafaka ambazo hazijakobolewa, kwa sababu nafaka kamili ndio zina lipid na sterols kwa ajili ya kulainisha ule ukuta wa cells, ama tunasema ni cell membrane. Lakini pia nafaka kamili ndio zinazokupa mwili nguvu ya kufanya mambo mbalimbali. Lakini kutoka kwenye nafaka kamili tunaingia kwenye matunda na mboga za majani. Mwili wako unatakiwa upate matunda na mboga za majani kwa wingi sana kama inavyoonyesha hapa kwenye hii pembe tatu. Lakini pia panapofuata ni protini. Mwili wako unatakiwa upate protini kiasi kidogo sana kwa sababu inahitajika kwenye mwili, lakini haitakiwi kuzidi. Lakini ukisogea hapo juu, fat na sugar inatakiwa kwa kiasi kidogo mno. Sasa ukipata mafuta na sukari kiasi kidogo, hiyo pembe tatu ndio sema ni pembe tatu ya ulaji ambao ni sahihi. Sasa ukipata nafaka ambayo haijakobolewa, tunasema mwili wako umejengwa na cells zaidi ya trilioni 73. Faida za kutumia nafaka ambazo hazijakobolewa ni kwamba zenyewe zina lipids na sterols ambazo zinaenda kulainisha huu ukuta wa cells, ama tunasema cell membranes, kwa ajili ya kuwa laini. Kwa sababu nafaka kamili, ngano, mahindi, soya zina mafuta ya lipids na sterols ambayo kazi yake kubwa ni kulainisha huo ukuta wa cells kuweza kuwa laini. Na faida za huu ukuta wa cells kuwa laini ni kwamba unaona hapo chini inaruhusu nutrients kuingia vizuri kwenye cells. Ukuta ukiwa laini inaruhusu virutubisho kuingia vizuri kwenye cells, lakini vikishatumika vinatakiwa vitoke kama waste product vizuri. Sasa hii cells inakuwa ni yenye afya kwa sababu ni cells ambayo inapata nafaka ambazo zimekobolewa na tunapata nafaka ambazo ni kamili, hazijakobolewa. Kama ni mahindi unakula ni dona, kama ni ngano unapata ile ambayo ni brown. Sasa hii ndio faida ya kunafaka kamili kwenye ile cells zako. Na kumbuka tumesema mwili wako umejengwa na cells zaidi ya trilioni 73. Lakini tukienda moja kwa moja kwenye ulaji ambao tunaula leo hii, tunasema tunaula ulo wa huu mlo ambao tunasema ni tumeshauzoea kwa sasa hivi, na ni zaidi ya asilimia 95 kwa sasa hivi tunakula mlo mbovu, na hii inatupelekea matatizo makubwa sana. Tukiangalia kwenye hii pembe tatu, kwenye sasa hivi tunakuta kwenye hii pembe tatu tumegeuza. Kwenye mafuta na sukari tunatumia sana, food protein tunakula sana, fruit and veg tunakula sana, lakini whole grains tunakula nafaka ambazo zimeshakobolewa tayari, sembe, unakuta ni wali ni mweupe, ngano ni nyeupe. Lakini kwenye mazoezi na mapumziko ndio hatufanyi kabisa. Hasa tukija kwenye madhara ya mafuta, kumbuka chakula ambacho unakila kinaenda moja kwa moja kwenye utumbo, lakini kikishafika tumboni kinatakiwa kivunjwe vunjwe na kiweze kusafirishwa kama Kama chakula kinachohitajika kwenye mwili. Lakini kwa kuwa tunatumia mafuta mengi sana, tunasema transporter wa vyakula na oxygen ambayo ndio mishipa inayounganisha damu, damu ndio inayosafirisha. Kwa kuwa tunakula chakula kina mafuta sana, mafuta haya huwa yana sifa ya kuanza kuganda pembeni ya ile mishipa ya damu kama inavyoonyeshwa kwenye huu mshipa wa kwanza. Utagundua kwamba pembeni ya ile huu mshipa panaanza kuwa na mafuta yanayoganda pembeni, na hii inaenda kusababisha mzunguko wa damu kuwa ni mdogo ama damu kuanza kupita kwa shida kwenye hiyo sehemu. Kwa mfano ukiangalia hii mishipa iliyofuatana mitatu kwa hapa chini, utaona kwamba mshipa wa kwanza hauna mafuta hata kidogo, kwa hiyo damu inapita, flow ina flow vizuri. Mshipa wa pili tayari unaanza kuwa na mafuta pembeni pembeni. Hapa tunasema ni damu inaanza kupata shida kupita, moyo unaanza kupata shida, pressure inaanza kuona muonekano, kuwa na dalili mbaya. Lakini mshipa wa tatu tunasema ni mshipa ambao unaonekana kabisa umesha block. Ina maana tayari hapa tayari huyu mtu anaweza akapata changamoto za stroke, pressure kupanda, heart attack na maradhi mengine ya cardiovascular disease. Lakini unakuta chanzo kikubwa ni utumiaji wa mafuta mengi sana ambayo leo hii tunayatumia, na ndio yanatupelekea kupata magonjwa ya moyo, cardiovascular disease, pressure, heart attack, kuparalyze, magonjwa ya miguu na vitu vingine. Lakini tukienda sana kwenye cells ambayo tumesema tunataka tuzungumzie cells leo, utagundua kwamba hapa ni cells ambayo ina afya nzuri inakuwa inaonekana kama hivi, lakini cells ambayo imepokea vitu vyenye chemical sana ambayo ni free radicals, na ndio maisha ambayo tunaishi sasa hivi, inakuwa inaonekana kwenye huo muonekano hapo chini, inakuwa ni nyeusi sana kwa sababu ya free radicals. Lakini kwa kuwa tunatumia nafaka ambazo zimeshakobolewa kwa wingi, tunasema seli zetu zinakuwa zinaonekana kwenye muonekano kama huu hapa. Kwa kuwa tunatumia vyakula vingi ambavyo vimeshakobolewa, ngano imekobolewa, sembe imekobolewa, mchele pia umekobolewa, seli zako tunakuwa imekuwa na muonekano kama huu. Seli inavyokuwa kwenye muonekano kama huu, tatizo kubwa inayotokea hapa ni kwamba ule ukuta wa cells unakuwa ni mgumu, kwa sababu yale mafuta ya lipids na steroids ambayo tunatakiwa tuyapate kwenye nafaka tunayatupa. Tunakoboa mahindi, pumba tunatupa, tunawapa mifugo na vitu vingine. Sasa unakuta hii cell membrane inakuwa ni ngumu. Sasa inavyokuwa ni ngumu, huyu mtu anavyoenda kula virutubisho vinashindwa kuingia vizuri kwenye cells kwa sababu ya ukuta ni mgumu. Virutubisho vingi vitakuwa vinabaki nje ya ile cells, lakini vilivyoingia ndani vikishatumika kutoka kama waste product vinakuwa vinatoka kiasi kidogo sana. Vingi vinakuwa vinazunguka kwa ndani. Maana yake ni kwamba vizuri vinakuwa haviingii ndani ya cells na vibaya vinakuwa havitoki kama waste product. Hapa ndio unakuta na watu wana cha constipation, yani unakuta ule mfumo wa kutoa taka mwili unakuwa haufanyi kazi kwa sababu ya cells zimechoka. Hasa cells hizi tunazishosha kwa sababu tunakula sana vyakula ambavyo vimeshakobolewa tayari. Na kumbuka mwili wako umeundwa na cells zaidi ya trilioni 73. Hizo cells zinahitajika zipate nafaka kamili na zili ziweze kuwa na nguvu, lakini pia ziweze kuwa na afya imara. Sasa kwa huu mfumo ambao tunaula leo hii wa kutumia nafaka ambazo zimeshakobolewa, madhara yake ndio hii cells inaonekana kwenye umbo kama hii hiyo hapo, na kuweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa maana hiyo basi, ili tuweze kupambana na hizi changamoto za maradhi sugu, lazima tuanze kurekebisha mfumo wa ulaji tunaoula leo hii, lakini pia lazima tuanze kuwa makini sana kwenye kutokufanya mazoezi, kutokupata mapumziko. Hapo ndio tutaweza kupambana na vitu vingi sana. Kampuni ya New Life International toka mwaka 1958 wakawa wameanza kuzalisha virutubisho vya asilia ambavyo vinaenda kuziba pengo la virutubisho tunavyovikosa kwenye vyakula vyetu. Na kazi kubwa ya hii kampuni ni kuweza kuifanya dunia kuwa sehemu yenye afya na furaha zaidi. Ndio kazi kubwa ya kampuni ya New Life International. Kwa maana nyingine ni kwamba inatoa suluhisho kwa maradhi sugu kama stroke, kisukari, Mambo ya pressure, matatizo ya mifupa, matatizo ya wanaume, ujauzito, matatizo ya uzazi kwa watu wote, lakini pia changamoto za kinga kuwa ndogo. Kampuni ina bidhaa lishe ambazo zimetengenezwa na natural organic material kwa ajili ya kupambana na hizo changamoto mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kuifanya dunia kuwa sehemu yenye afya na yenye furaha zaidi. Usiogope, unaweza kauliza swali la aina yoyote kwa ajili ya kufanya afya zako ziende kuwa imara zaidi, lakini pia afya ya familia, lakini pia afya ya jamii nzima ya kiujumla. Tunapeana maarifa na jinsi gani tunaweza wa kujenga kuwa na afya imara na kuwa na mwonekano mzuri zaidi. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Unaweza ukanipata kwenye namba zifuatazo ambayo ni 0769 86 50 74, 0769 86 50 74. Hizo ni namba ambazo napatikana na unaweza ukanipata hewani kwa muda wote pia. Lakini pia tunapatikana Instagram, unaweza una search Light of Vision au Abdi Rajabu kwa akaunti ya Facebook. Kampuni makao makuu, ofisi zetu ziko Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna ofisi ambayo iko Mikocheni, lakini pia kwa mkoa wa Mbeya pia tuna ofisi ambayo iko Eso. Mikoa yote tunapata huduma kupitia hizo ofisi mbili. Kuwa nikutakie majukumu yaliyo mema. Tuendelee kufuatilia jinsi gani tunaweza kujenga afya zetu, na kwa sababu afya ndio mtaji namba moja. Endapo utakuwa na afya imara, utaweza pia kujenga mafanikio makubwa ama kuweza kujenga maisha mazuri ya siku za baadaye. Maana afya ndio inayotufanya tuweze kupambana vizuri. Nashukuru sana na nikutakie majukumu yaliyo mema. Na kwa majina naitwa Abdillahi Rajabu, niko Mbeya na nafurahi sana kuhudumia watu na kupata matokeo ambayo ni mazuri sana. Asante sana na karibu sana. Tutaendelea kupeana video mbalimbali zinazoendelea na tutakuwa tunazitupa video zetu nyingi sana YouTube. Ukisearch Abdi Rajabu YouTube utapata miongozo ya video nyingi tunazozituma kule. Cha msingi tu ni usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zinazofuata kwa haraka zaidi.